Na hii ndio aina ya wanaume ambao wako hatarini kufa. Yaani aina hii ya wanaume wanaweza wakafariki muda wowote, wanaweza wakafa tukawazika. Kama wewe ni mwanaume unaishi kwenye mazingira ya aina hii au unafanya vitu vya namna hii, lazima ufe. Kufa ukosi. Usipokufa lazima uwe chizi. Nisikilize kwa makini, sitanii, niko serious. Na hii ndio aina ya wanaume ambao wako hatarini kufa muda wote, tunawazika. Namba moja, aina ya kwanza ya wanaume ambao wako hatarini kufa kwa sababu ya vitu wanavyovifanya. Okay guys, jamani, kabla sijaanza kuzitaja hizo dalili, nilikuwa nina ombi moja kwako. Jamani, ninatengeneza content, ninaumiza kichwa. Ninaombeni support zenu, yani ulike ili video trendishe iwafikie watu wengi zaidi waje wajifunze. Lakini pia ukisha watch video mpaka mwisho, ukimaliza kuiangalia utaniachia comment yako. Chini kabisa pale kuna mshale. Ninaomba uguse ule mshale ambao uko chini, halafu ushare kwa watu wa 15. Ninakuomba sana ndugu yangu, wala sio lazima. Ninaomba ufanye hivyo kabla hujaendelea mbele. Gusa hilo kopa, alafu utaniachia comment, lakini share kwa watu 15. Asante sana. Namba moja, aliyetafuta mafanikio pamoja na mke wake na wakafanikiwa wakiwa wote, yeye pamoja na mke wake. Baada ya kufanikiwa, mwanaume akabadilika, akawa yeye sio yeye. Yaani huyu mwanaume ameoana na mwanamke akiwa hana kitu. Sasa akaanza kutafuta maisha, kujitafuta kimaisha akiwa pamoja yeye na mke wake. Mke wake anampikia, anakula, anaenda kazini. Mke wake anamfulia, anavaa, anaenda kazini. Hiyo ni moja ya mke wako kukusupport. Anakufulia, anakupikia, anakufanyia kila kitu. Unaenda kutafuta. Muda mwingine mwanamke alikuwa anakusaidia wewe pale unapokwama. Kama alikuwa na kakazi kake na kabiashara kake, alikuwa anakusupport, anatoa pesa yake. Wewe unaenda kufanyia mambo yako. Lakini baada ya mwanaume kufanikiwa ukabadilika. Baada ya kufanikiwa ukaanza kulala na malaya wa nje. Baada ya kufanikiwa ukaanza kumuona mke wako mbwa. Kuna wanaume wengine tena huwa anaanzia mbali. Yaani yuko chuo anasoma au yuko shuleni anasoma. Yule mwanamke yeye yuko mtaani au yeye alishamalizaga shule. Anaanza kumsupport kwenye elimu yake. Baada anamaliza chuo, akishamaliza chuo anatoka mtaani anapata kazi. Akishapata kazi serikalini au kwenye kampuni anabadilika. Yule mwanamke ambaye alimsupport kwenye kusoma kwake anamuona fala. Wewe mwanaume ninakwambia muda wote tunakuzika. Msione wanaume wengi wako wanaokota machupa, wanaoongoza kufa sana duniani na wanaoongoza kuwa machizi na matahira ni wanaume. Wewe unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya usaliti, kwa sababu ya tamaa. Anatafuta mafanikio na mwanamke mwingine, halafu yale matunda anaenda kula na malaya wengine. Haiwezekani mwanamke alikusomesha, alikusapoti, ukamaliza shule, ukapata kazi, halafu unaanza kumuona fala, unaanza kumuona boya. Wewe muda wote tunakuzika. Haiwezekani ulioa mwanamke ukiwa hauna kitu. Ulipooana na huyo mwanamke ukaanza kufanikiwa, mke wako akakusapoti, muda mwingine unakwama, anakupa pesa yake, anakusapoti. Ulivyofanikiwa. Kuna wanaume wengine inafikia hatua anamfukuza yule mwanamke ambaye ametafuta naye mafanikio, anaoa mwanamke mwingine. Baba wewe kwanza hata mafanikio yako hayatafika mbali. Hata hiyo ndoa haitadumu. Muda wote utakufa, na usipokufa utakuwa chizi, utakuwa taira. Ndio maana wanaume wanaokota machupa ni wengi. Usifikiri ni kawaida eti sijui amerogwa na ukoo, sijui amerogwa na nani. Hapana, ni kwa sababu mnatafuta mafanikio na wanawake wengine, alafu mkishayapata mnaenda kula na wanawake wengine, mkidai ya kwamba hawa wanawake wa mwanzo sio type zenu. Hii aina ya kwanza ya wanaume ambao wanatafuta mafanikio na wanawake wengine, alafu wanaenda kula mafanikio wakishayapata na wanawake wengine, wako hatarini kufa muda wowote. Rip, hili limeniliza sana. Hii muda wowote wewe tunakuzika, tunakuweka kwenye jeneza. Rudiana na mke wako ambaye utafuta naye mafanikio, oana naye, ishi naye. Ishi vizuri na mwanamke ambaye amekusaidia kutafuta mafanikio, amekuvumilia ukiwa hauna kitu, wewe umtupu, huna mia, hata ueleweki mbele wala nyuma, alafu baadaye unaheshimika, unapata pesa, unaanza kumwona mwanamke ambaye umetafuta naye mafanikio mbwa kinyesi. Wewe muda wote tunakuzika. Hata kama umemfukuza, hata asipokuroga, kwa maneno anayonungunika na kuongea mbele za Mungu, hautabaki salama na kuapia. Ishini na wanawake zenu vizuri mkishajipata nyewe wanaume. Muishi vizuri na wanawake. Mwanamke ambaye amekuvumilia ukiwa hauna kitu, huyo ndio mke wako, kwa maana hata ukija kukosa tena ukapungukiwa, atakuvumilia. Lakini huyo ambaye amekupenda huku ukiwa na vitu, ukija kupungukiwa atakukimbia. Acheni uhuni, acheni umalaya. Pale wanaume mnapokuwa mmepata mafanikio, msiwadharau wake zenu ambao mmetafuta nao mafanikio. Ndio maana sasa hivi wanawake wanakataa kuwavumilia wanaume kwa sababu ya ujinga huu ambao mnaufanya. Ah, mimi nimeipata sasa hivi, wewe sio type zangu. Heshimu mwanamke ambaye alikuvumilia huna kitu. Hata akitokea mwanamke mrembo wa aina gani usidanganyike naye. Heshimu mke wako. Na ninaomba nisawazishe kidogo hapa. Kuna wanawake wengine huwaga wanawadharau sana wanaume kipindi hawana kitu. Kuna mwanamke anamdharau mume wake. Acheni kudharau wanaume. Umaskini haudumu. Umaskini una mwisho wake. Kuna wanawake wengine mnawadharau wanaume wakiwa hawana kitu. Unaona kama vile hata kuja kupata. Unamdharau mwanaume ndani ya ndoa, unamtusi, unamnyodokea. Mwanaume anakuvumilia tu, kumbe yale maumivu anaweka akiba. Ana feeling. Huwaga tunaumia sana kudharauliwa ndani ya ndoa.
Sasa kama na nyinyi huwaga kuna wanawake huwaga mnawadharau wanaume zenu wakiwa hawana kitu, wakija kupata vitu mtateseka ndani ya ndoa, atalipa kisasi. Kwa hiyo acha kumdharau mumeo, muombee, muheshimu hata kama akiwa hana kitu. Namba mbili, aina ya pili ya wanaume ambao wako hatarini kufa na muda wowote wanaweza wakawa maiti au wanaweza wakawa machizi mataira, ni mwanaume aliyekaa na binti miaka mingi halafu akamwacha akaoa mwanamke mwingine. Umekaa na mtoto wa watu, mwaka wa kwanza nitakuoa, haya sawa. Mwaka wa pili nitakuoa, haya sawa. Hivi baby, mbona tu unasema nitakuoa lakini tulia, nitakuoa bwana. Mwaka wa tatu nitakuoa. Jamani, miaka inaenda, nioe basi. Kumbuka umri wa mwanamke ukizeeka kuolewa inakuwa ni ngumu. Umemchakaza mtoto wa watu mpaka maziwa yameshuka. Kifua cha mtoto wa watu mpaka kimekuwa na sugu. Mtoto wa watu umemfyonza, umemnyonya, amechakaa. Miaka 8 unamwacha, unaenda unaoa binti mwingine. Baba wewe, lazima tukuzike. Lazima tukuzike. Hivi kwanza wanaume huwa tunapata ujasiri wapi? Umekutana na binti, hujui ukoo wao ukoje, familia yao iko ya aina gani, ana roho ya aina gani, kizazi chao ni kizazi cha aina gani? Labda kwao ni wachawi, baba mganga, shangazi mchawi, baba ndo balaa kabisa mpaka anafuga na misukule. Wewe hujui, umekutana naye, umemchezea, umemwacha. Haujui ukoo wao ni ukoo wa aina gani. Ndio maana ghafla tunashangaa mwanaume alikuwa mzima, unashangaa anaanza yupo kwenye majalala. Anakuwa chizi, anakuwa tahila, anakuwa haeleweki maisha, anaishi maisha ya shida. Kumbe alikuwa ana date na binti ambaye baba yake ni mchawi. Kumbe alikuwa ana date na binti ambaye babu yake ni mganga, shangazi yake ni mchawi. Akamchezea, akamwacha, umemloga. Hata kama sio mchawi tu, maneno akinungunika yule mwanamke umempotezea muda wake. Miaka 8, miaka 2 unamchezea. Lazima uishi maisha ambayo hayaeleweki. Baba wewe, muda wote tunakuzika au muda wote lazima uwe chizi, lazima uwe taila. Haiwezekani umchezee mtoto wa watu miaka yote alafu umwache uende ukaoe mwingine. Hata hiyo ndoa ambayo umemuoa mwanamke mwingine haitadumu na kuhakikishia. Lazima muachane na huyo malaya mwingine ambaye umempata. Na nyinyi kwa nini wanawake mnakubali kuchezewa miaka 2? Jitu nasema nitakuoa, linakutumia tu. Mwanaume ambaye amekaa na mwanamke miaka mingi alafu amemwacha ameoa mwingine, lazima ufe. Nyinyi hamuoni hivi mtu kaoa tu juzi kafa ghafla. Mwingine ndo anatarajia kwenda kuoa au kuolewa, mara kafa. Fulani amepoteza maisha, alikuwa anatarajia kufunga ndoa. Fulani amepoteza maisha, amefunga ndoa juzi juzi. Wanaume wanakufa ghafla tu, yani ghafla wanaume wanakufa. Ni kwa sababu mmechezea mioyo ya mabinti wengi. Ndio maana mnakufa na mtakufa sana. Kwa sababu ya huo ujinga wenu na tamaa mlizonazo. Mkiona tu sketi mnataka kuipanua. Unajua huyo binti anatoka kwenye ukoo wa aina gani? Namba 3, aina ya tatu ya mwanaume ambaye yuko hatarini kufa au anaweza akawa chizi muda wowote ni mwanaume aliyezalisha mwanamke na kumkataa, au aliyempa mimba mwanamke na kuikataa mimba. Mtoto wa watu una date naye wewe, alafu anapata mimba unakataa. Mimba sio yangu mimi. Chizi wewe. Mimba sio yangu. Mimba sio yangu. Wakati huo mtoto wa watu alikuwa akiondoka nyumbani anasema, mama mimi naenda kwa rafiki yangu sijui nani nani. Haya, kumbe anakuja geto kwako. Unamkamia mtoto wa watu, unamkamatia. Mpaka unanunua na sabufa ili yale makelele anayopiga majirani wasisikie. Badilisha staili, chakaza mtoto wa watu, chakaza. Umemharibu mpaka staili zimeisha. Anakuja kamimba kanaingia shwa, matokeo ya dhambi yanapatikana. Oh, mimba sio yangu. Hey, hey. Yani ndio maana Biblia imesema mtu azinie na mwanamke hana akili. Ni kweli kabisa. Kwa sababu hauwezekani ukawa na akili timamu una date na mwanamke, unalala naye, alafu unampa mimba alafu unasema mimba sio yangu. Hiyo ni akili kweli? Ndio maana Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili. Kwa hiyo wanawake ambao mnakubali kufanya tendo la ndoa na wanaume ambao sio waume zenu, kaeni mkijua mnalala na majitu yasiyo na akili. Yana akili tu za nyege. Limeona maziwa yako, limeona sijui kalio, sijui limeona sura, sijui kifua chako, sijui weupe wako, sijui sura yako, limetamani. Hajaja na akili. Mwanaume mwenye akili anataka ndoa, anataka kukuoa, anakutolea mahali, anakuweka ndani, lakini sio anakupanua panua wewe kabla hajakuoa. Kwa hiyo kaeni mkijua ukizaa na mwanaume ambaye hajakuoa umezaa na chizi. Ukibeba mimba ya mwanaume kabla hajakuoa umebeba mimba ya chizi. Biblia imethibitisha. Mtu azinie na mwanamke hana akili. Mnazini na majitu ambayo hayana akili, yana tamaa tu. Ndio maana anakataa mimba lakini ilikuwa inalala na wewe. Kwa hiyo aina ya wanaume ambao wako hatarini kufa muda wowote ni wanaume ambao wanatengeneza masingomazi. Wewe uko unaujua huyo binti ambaye unaikataa mimba. Ndio maana mnakuwa wanaume machizi ghafla, wanakufa ghafla. Umezalisha mtoto wa mtu alafu unaenda kuoa mwanamke mwingine, alafu ubaki salama tu. Umemtia mimba mtoto wa mtu alafu unaenda kuoa mwanamke mwingine, ubaki salama tu. Lazima ufe, na usipokufa utakuwa chizi. Hata usiporogwa yale maneno yanayolalamika yule binti hautabaki salama, lazima ulaanike. Jinga na upumbavu mnaofanya. Kijana, kama unataka kuishi kwa raha, unataka kuishi kwa amani, usizaezae hovyo, subiri uoe. Utakoma ukizaazaa kijinga kijinga, utakufa ama utakuwa taila, utakosa amani maisha yako yote. Kuna mzee mmoja alisema hivi, kuwa na pesa sio utajiri, kukosa pesa sio utajiri, ila kuwa na amani ndiyo utajiri, kutokuwa na huzuni ndiyo utajiri wenyewe.
Unaweza ukawa na pesa afu usiwe na raha. Umeua wazazi, umeumiza mioyo ya watu ndio ukapata pesa zako. Umetesa mabinti ndio ukapata pesa. Umetoa watu kafara ndio ukapata pesa. Huo sio utajiri, kwa sababu hutaishi kwa raha wala hautaishi na amani. Amani ni kuishi na watu kwa amani. Kwa hiyo kijana, kama unataka kuishi maisha raha, usizalishe mabinti hovyo. Aina ya nne ya wanaume ambao wako hatarini kufa muda wowote ni mwanaume anayemchiti mke wake au mpenzi wake, na huyo mpenzi wake anajua kila kitu ya kwamba anamchiti, na huyo mke wake anajua kila kitu ya kwamba mume wake anamchiti, lakini haongei chochote. Baba, muda wote wewe ndo tunakuzika marehemu. Yaani wewe anakupikia, anakufulia na anajua kwamba unamchiti, alafu haongei chochote. Hivi kwa mfano, umeenda kuiba kwenye shamba la watu, kwenye shamba la mtu, umevunja mahindi, ile unatoka nje ya shamba unakutana na mwenye shamba. Unashtuka, ah! Mwenye shamba hata hafanyi chochote. Unakimbia, mahindi mengine unatupa, mengine unakimbia nayo, unaenda nayo nyumbani, na ni jirani yako huyo mwenye shamba. Ukategemea kwamba da, hapa kwa kuwa yule jamaa kaniona, atakuja kunisema, atanishtaki, nitalipa. Ngoja tu nichome hata na mahindi haya ambayo nimekimbia nayo nile. Unakula yale mahindi. Lakini siku ya kwanza yule jamaa mwenye shamba japokuwa alikuona na alikutana na wewe live na wala hakukukimbiza. Siku ya kwanza hajaja kwako nyumbani kukushtaki. Mnakutana njiani na kusalimia, habari, vipi? Safi. Ogopa sana mtu wa namna hiyo. Utakufa. Unaweza hata kujinyonga. Haongei chochote japokuwa alikufuma kwenye shamba lake. Sasa ndo kama mke wako anajua ya kwamba unamchiti lakini anakuchekea. Wewe, huyo ni balaa, huyo ni shetani, atakuua muda wote. Ni heri ukimfanyia mtu kosa alalamike. Ni heri ukimfanyia kitu mtu cha ajabu alalamike. Lakini akikaa kimya, hey, inakoroga moyo. Yaani utajiuliza maswali 200. Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye unamchiti mke wako, unampiga matukio, amefuma message, amefuma sijui nini, amejua kwamba unamchiti na amekaa kimya. Hili limeniliza sana. Hili limeniumiza. Hehe. Rip. Aina ya tano ya watu ambao wako hatarini kufa. Hii ni kwa watu wote, mwanaume na mwanamke. Ni watu wanaodharau wazazi. Kuna watu wanadharau baba yao au mama yao. Hata kama baba yako alimwacha mama yako kwa hali ya aina gani, ugomvi wao wa baba yako na mama yako wewe haukuhusu. Usiingilie ugomvi wao. Haujui waliachana kwa sababu gani. Amekwambia tu mzazi wa upande mmoja kwamba baba yako alinifanyia hivi, lakini akaniacha. Wewe umeamini. Umeanza na wewe kuingilia ugomvi wao. Baba simpendi, namchukia. Wewe ni bao la baba yako. Baba yako alishika kiuno cha mama yako ndo ukapatikana wewe. Baba yako asingetoa bao lile, wewe usingezaliwa, angemwaga nje, wewe usingezaliwa. Usidharau baba yako hata kama ni taira, hata kama alimwacha mama yako kwa hali ya aina gani. Baba yako ana uwezo wa kukulaani chochote kwa sababu wewe ni damu yake, ulitoka ndani ya damu yake, vinasaba. Ulitoka kwake, ana uwezo wa kusemea chochote. Na nyinyi wazazi ambao huwaga mnabaki na watoto, iwe ni baba au mama, ambao huwaga mnabaki na watoto, alafu mnaanza kuwaingizia sumu ili wawadharau na kuwachukia baba yake au mama yake kwa sababu alimuacha. Mnawaingiza watoto wenu kwenye hatari bila kujua. Usimshirikishe mwanao ugomvi wako na mzazi mwenzio. Ndio maana watoto wa sasa hivi hawafanikiwi mapema, wanakuwa mashoga na wasagaji kwa sababu ya laana za wazazi. Ugomvi wa kwako ni wako wewe na mzazi mwenzio. Usimuingize mtoto kwenye ugomvi. Fala wewe. Mzazi akitoa laana hiyo ni inapita. Kama kweli unamdharau, unamkosea, mzazi akisema nimekulaani kwa hiki ulichonifanyia, inapita. Hata kama baba alikuacha wewe na mama yako miaka 10 iliyopita, miaka 20, alafu ukamdharau akatoa laana, inapita kwa sababu wewe ni damu yake. Hata kama mama yako alimuacha baba yako, usiingilie ugomvi wao. Haujui ni kitu gani kilisababisha mpaka mama yako akamwacha baba yako. Kaa pembeni, heshimu baba yako, heshimu mama yako. Hata ukisikia baba anatembea uchi mtaani, usiseme baba unafanya mambo gani? Nimesikia usijui umejinyea huko, sijui umejikojolea kwa sababu ya ulevi wako. Baba kwa nini wewe? Koma moja kwa moja, usiseme kitu kama hicho. Baba yako sijui amejinyea huko, usiende, kimbia, watamsaidia watu wengine. Baba yako sijui anafanyaje huko, usiende. Na kama umeshakuwa mtu mzima, unajielewa na unajitambua, halafu unakaa nyumbani, baba yako na mama yako wanagombana gombana kila siku, hama. Na kama kuna siku mzazi wako alikunenea mabaya, halafu sasa hivi mmekubaliana, mnaishi vizuri, halafu yale mabaya ambayo alikunenea hakuyafuta, kamwambie baba au mama, kuna siku nilikukosea ukasema hivi na hivi, ninaomba ufute. Usipomwambia hivyo, hakika utalaanika. Acheni kudharau wazazi, hata kama wako na aina gani ya tabia. Heshimu baba yako, heshimu mama yako. Ugomvi wa wazazi haukuhusu. Ndio maana kuna watu mnaishi maisha ya tabu, maisha ya shida kwa sababu mlidharau wazazi. Kuna mwanaume anaheshimu demu kuliko mama yake. Demu mwenyewe hajamuoa, lakini anamhudumia kila kitu. Mama yake akiomba msaada anakataa. Huyo demu wako ukija kuumwa ugonjwa wa kujinyea, wewe atakusafisha, atashika kinyesi. Lakini nakwambia ukija kuumwa ugonjwa wa kujinyea, mpenzi wako hatakimbia. Mama yako anakusafisha hata kama ukiwa na miaka ya aina gani. Heshimuni wazazi wenu. Acheni dharau. Na hii ndio aina ya wanaume ambao wanakufa, vijana wanakufa sana kwa sababu wanadharau wazazi. Heshimu baba yako na mama yako na siku zako za kuishi zipate kuongezeka. Inamaanisha ukiwadharau zitapunguzwa, utalaaniwa na wazazi na Mungu atapunguza siku zako za kuishi.
Kulike, kushare na mniachie comment.